Nadhani kipekee sasa ni msimamishe mwenyekiti wa bodi, yeye atasema machache, lakini pia ndo ataweza kumkaribisha Mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wetu wa kata kwa ajili ya utambulisho wao. Watasema kidogo kwa uchache kwa ajili ya umuhimu na nafasi zao. Mwenyekiti wa bodi, karibu.
Piga makofi na vigeregere kwa mwenyekiti wetu wa bodi. DJ Jaza Jaza.
Sherehe safi, wahitimu safi,
Safi. Wahitimu piga kelele kwa ajili yake.
nawapenda sana, mnaweza mkajishangilia kidogo. Nimepewa nafasi ya kuongea machache kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli ambayo iko mbele yake. Mimi ni mzazi, mimi ni mama. Ninapenda sana kuongea na wanafunzi ambao mnakwenda kuhitimu sasa. Safari yenu ndio kwanza imeanza rasmi. Kumbuka leo ni mahafali, lakini bado kuna mtihani ambao uko mbele yetu. Kwa nguvu zako peke yako huwezi, ni lazima umtangulize Mungu mbele kwa kipindi ambacho kimebaki. Lakini kumbuka ngao yako popote utakapokwenda baada ya kuhitimu hapa Kitwana, kuna maisha mengine yataendelea nje ya shule. Kama ulipata bahati ya kuendelea na masomo na kama haukupata bahati ya kuendelea na masomo. Kumbuka popote utakapokwenda ujitahidi kulindwa na neno nidhamu, uadilifu pamoja na upendo. Hizo ndio nguzo za maisha yako hata utakapokuwa uraiani, vitakavyokulinda na kuonekana ni mtu katika watu. Shule ya sekondari Kitwana haiwezi kukamilika kuwa shule kwa majengo tu. Shule ya sekondari Kitwana itakamilika kuwa shule ikiwa na majengo pamoja na wanafunzi waadilifu. Wazazi tunawaomba sana, nikiwa kama mzazi mwenzenu, shule hizi zimetengenezwa kwa gharama kubwa, zimejengwa kwa gharama kubwa, zina walimu wanaolipwa na serikali. Walimu hawa watalipwa hata kama mtoto wako hatakuja shule. Lakini ni kwa nini mtoto wako asije shule wakati rais wetu wa awamu ya ngapi ametoa elimu bure, Mama Samia, elimu bure? Ni lazima tuwahimize watoto wanapochaguliwa waweze kuhudhuria shuleni kwa wakati, ili shule na majengo viende sambamba. Ni aibu sana kama serikali itakufuatilia nyumbani kukuuliza kwa nini mwanafunzi hajaripoti shule kwa wakati. Lakini nikiwa kama mwenyekiti wa bodi, ninafahamu tunapoelekea mwezi wa 12 na Januari tutaanza kupokea wanafunzi. Kwa mzazi atakayechelewa kumleta mwanafunzi shuleni, hatutalifumbia macho. Hatutaweza kufumba macho, kwa sababu mzazi unapomkwamisha mtoto asiendelee na masomo, nia yako aidha aolewe katika umri mdogo au akawe mfanyakazi kwenye shamba lako. Hii ni dhambi hata kibibilia, maana Biblia inasema mpe mtoto elimu. Wazazi tupo? Sio maneno mazuri sana, lakini inabidi tuelezane, kwa sababu tukinyamaza, yawezekana hamkujua umuhimu wa elimu, yawezekana hamkutambua hizi shule ni bure. Kuna michango midogo midogo, lakini elimu ni bure na madarasa tunayo na walimu tunayo. Tunahitaji wanafunzi. Ili kuunga jitihada za rais wetu Samia Suluhu Hassan, kuunga jitihada zake za elimu bure, ni lazima liambatane na swala la wanafunzi kuingia shuleni kwa wakati, kuripoti kwa wakati. Tusisubiri kutuma mgambo nyumbani mwako. Na akitumwa mgambo atakukamata mzazi pamoja na mtoto, wote mtakamatwa na mtajibu kwa nini mtoto hajaweza kuhudhuria shule kwa wakati. Shule nzuri ni pamoja na ufaulu mzuri. Wanafunzi wa form 4 wote naomba mrudi kwenye viti. Wote mrudi pale. Wote mrudi kwenye viti tuseme na nyie. Shule nzuri na sifa ya walimu inatengenezwa na wanafunzi. Mwanafunzi ni barua ya kusomeka kuanzia shuleni mpaka mtaani mpaka nyumbani. Ukikutana na mwanafunzi, nafikiri wengine mnanifahamu, nikiwakuta njiani mmechomolea mashati huwa nasimama, na siku nyingine nawalamba bakora barabarani. Na kama mtakuwa hamna nidhamu njema, mtaruhusu shule hii kudharaulika. Sintalifumbia macho kwa kipindi chote ambacho nitakuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Kitwana.
Kama mnaweza kunipigia makofi ni vizuri. Nimuombe headmaster pamoja na uongozi wa shule. Katika yote tunataka kuwa na wanafunzi wenye hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu kila kitu utafanya ukijitafakari na kujitathmini. Kama itakupendeza headmaster pamoja na viongozi wa shule, tunaomba vipindi vya dini viwepo mashuleni. Na ndio maana leo nimeambatana na mchungaji mahali hapa. Tunaomba kupata vipindi vya dini kwa dini zetu zote. Sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Ili tupate taifa bora, tupate viongozi bora, ni lazima tuwe na watoto ambao wamejengwa katika misingi ya hofu ya Mungu tangu huku chini mpaka pale wanapokuja kupata nafasi za uongozi. Kwa sababu mategemeo yetu makubwa, tunasoma kujiandaa kwa maisha ya baadaye. Hujui kesho kutwa utakuwa mchungaji, hujui kesho kutwa utakuwa naibu waziri, hujui kesho kutwa utakuwa waziri, hujui utakuwa nani. Lakini kwa misingi iliyojengwa na hofu ya Mungu, ili ikulinde katika dhambi, katika upotevu na katika maadili yasiyokupendeza. Lakini pamoja na yote, sambamba na haya, ni furaha yangu sana kuona kama wanafunzi watakuwa wakifundishwa nyimbo za taifa zaidi. Kwa sababu hata tukiimba wimbo huu tulioimba sasa hivi, tulikuwa tunaitikia wengi tu pale ibariki, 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 lakini huku mwanzo kuna jinsi ambavyo tulikuwa hatuendi sawa. Kwa hiyo ni vyema hizi nyimbo nazo zikajengwa kwa sababu ndio uzalendo wetu. Ni lazima tukawahimiza watoto waanze kujua uzalendo. Ni lazima tujenge wanafunzi wenye kujua uzalendo wa taifa letu. Kwa hiyo ni vyema nyimbo hizi zikawa zinaimbwa mara kwa mara kwenye vipindi ambavyo mtakuwa mnapendezwa walimu. Nisiwe msemaji sana kwa sababu ninafahamu baada ya hapa nitakurudisha maiki kwa mgeni wetu rasmi. Wanafunzi wa form 4, safi? Kuna maisha baada ya uniform. Umejipangaje? Huku nje kuna watu wameshatoa macho namna hii. Wakiangalia mlikokuwa mnaimba hapo, siendi jamani, siendi, na msiende. Na msifanyaje? Na ulizao mnafanyaje? Lakini msiende kabisa.
Hamuendi.
Zamani tulikuwa tunasikia hiyo mambo ni matamu sana, lakini sasa hivi ni machungu sana. Vijana wanaangalia mtoto wa kike mwenye uwezo wa kupata uchumi mzuri, mwenye akili nzuri kichwani. Hawawezi kuangalia kichwa kilicholemea mwili. Jipangeni vizuri kwa ajili ya kukabiliana na maisha mengine baada ya hapa. Ni aibu kubwa sana kwa miaka 4 ambayo umedumu hapa Kitwana Sekondari, unatoka na division 0. Ni sawasawa na uliyekuwa unatumikia kifungo cha nje kwa muda wa miaka 4. Ni matumaini yangu makubwa sana matokeo yenu yatakapotoka kutakuwa na division 1 za kutosha. Punga mkono wanafunzi ambao mna division 1. Mnajiamini. Wote mna division 1. Wote mna division gani? Wote mna division 1. Ni aibu sana kutoka na division 0. Lakini nilitaka kumwomba tena katibu mkuu wenu wa shule. Hii ni mara ya pili nazungumza, lakini najua kuna jinsi anawafeva wale wenye division 0. Nilitamani haya mahafali tuwe tunafanya baada ya matokeo ya form 4 kutoka. Hiyo imekaje? Ni chungu eh? Ile ilitakiwa tufanye graduation baada ya matokeo kutoka. Hata mwenye division 0 naye tutamlisha keki. Tumwambie pole sana, safari ni ndefu, lakini umetoka na 0. Ni aibu kwa miaka 4. Na ikikupendeza turudi kwenye misingi ya kufanya mahafali baada ya matokeo kutoka. Na niwaahidi nyinyi ambao mko form 3 sasa hivi, kazeni msuli. Aidha mfunge kwa maombi sana. Katibu ambaye ni mkuu wa shule aseme kwamba mwenyekiti, muda wako umeexpire sasa. Lakini kama utakuwepo, nitatamani turudi baada ya matokeo. Tukate keki, tupongezane. Wenye division 1 wapewe zawadi na wenye division 0 pia tutawapa zawadi itakayowastahili. Kama mmenielewa nipigie makofi. Nimwombe mkuu wa shule pamoja na uongozi wa shule na walimu wa shule, elimu ya ujasiriamali itapendeza sana wakiwa wanapatiwa wanafunzi, Kwa sababu hata yule mwenye zero akitoka na elimu ya ujasiriamali ana uwezo wa kujipambania kimaisha. Ana uwezo wa kutambua kalima mchicha akapata pesa. Ana uwezo wa kujua kufuma kitambaa. Ana uwezo wa kujua masomo ya saluni. Angalau akitoka na ile zero, basi ana mbinu mbadala ya kuja kukabiliana na maisha ya mtaani. Kwa hiyo nikuombe sana mkuu wa shule, ikikupendeza, elimu hii ya ujasiriamali iweze kuzingatiwa mashuleni na wafundishwe kuanzia form 1 mpaka form 4 kama ikikupendeza. Zaidi ya yote nipende kusema kwamba Mungu aliyeianza kazi ndani yenu ndiye atakayeimaliza kazi ndani yenu. Kwa yale ambayo mmeyapanda ndiyo ambayo mtayavuna. Waswahili wanasema huwezi kumnenepesha nguruwe siku ya mnada, lakini watu wenye imani kubwa na msuli mkubwa wa imani tunasema kwamba yote yawezekana katika Mungu. Kwa hiyo wanafunzi wa form 4 msijikatie tamaa, wale ambao mnajiona mlikuwa nyuma.
Asante. Asante.
Zimebaki siku chache, lakini ni siku nzuri kabisa, ni siku za kuwa karibu na Mungu, kwa sababu yote yawezekana katika yeye atutiaye nguvu.
Asante.
Baada ya hayo machache, nipende kuwapongeza sana.
Naomba tumpigie makofi na vigeregere vingi. Chapa makofi mengi mengi. Pigia makofi mengi mengi na vigeregere. Mheshimiwa, tumalizie. Karibu.
Baada ya hayo, nipende kuwashukuru sana na kuwapongeza sana, mmependeza. Nipongeze kamati ya maandalizi pamoja na walimu wote, kwa kweli jitihada ni nzuri na KItwana inapendeza.
Naomba nisikie makofi mengi mengi kwa ajili yake. Asante, asante DJ wangu. Karibu mheshimiwa.
Ndugu zangu waalikwa pamoja na meza kuu, nilikwisha kujitambulisha tangu pale mwanzo na sasa sina mengi ya kusema, bali nataka nimnyenyue ndugu yetu mgeni rasmi ambaye tulimuomba mwaliko wetu na bila hiana alikubali. Lakini pia nipende kuzungumza na wazazi wenzangu kwa wanafunzi wanaotoka mbali na eneo la shule yetu ya sekondari ya KItwana. Tuna wanafunzi wa kike wanaotoka mbali zaidi ya Sunge na kuendelea. Serikali yetu ya awamu ya 6 ya mwongozo wa Mama Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi sana katika kuendeleza shule zetu, ikiwa ni majengo pamoja na kutoa elimu bure kama nilivyotangulia kusema. Sasa kilio kina mwenyewe. Tumeshapata majengo, tunawaza kuhusu bweni kwa ajili ya wasichana wa kike ambao watapaswa kuwa katika hosteli. Lakini mgeni wetu rasmi, kuna maombi ambayo yalikuwa yamekwisha kutangulia kwenye barua ya mwaliko wako. Sina shaka na wewe, sina wasiwasi kabisa, na tunaweza tukaanza kumshangilia kwa kumpongeza kwa sababu atajibu majibu ya barua zetu na ombi letu litatimia. Ingelikuwa ni mimi wewe, ningepiga makofi kwa sababu yanatimia yote. Mgeni rasmi, pasina shaka kabisa, ni jukumu langu kubwa kukusimamisha katika hadhara hii waweze kusikia vile utakapotumia busara yako na hekima kubwa ambayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujibu risala yetu pamoja na barua ambayo ilikwisha kukufikia mezani mwako. Tukumbuke tu kilio kina mwenyewe. Tutamsikiliza mgeni rasmi pale atapokwenda kujibu risala yetu na pale atakaporudisha mpira kwetu, basi tujue vile tunapeana pasi kuhakikisha kwamba jukumu hili linatatulika leo leo na hapa hapa. Maendeleo ni yetu sote wanakitwana. Asante sana mgeni rasmi, karibu kwa heshima na taazma uweze kujibu risala yetu kama ilivyokuja mezani mwako. Karibu sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi yetu ya shule, Mheshimiwa mkuu wetu wa shule ya KItwana, lakini waheshimiwa wajumbe wa bodi, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Busoka pamoja na Mheshimiwa mtendaji wa kata, lakini nimesikia pia yuko Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa pamoja na mtendaji, wapendwa walimu wetu wa KItwana Sekondari, lakini wapendwa walimu wetu wakuu wa shule jirani, viongozi wetu wa kisiasa, lakini wazee wa mashuhuri ambao wametuzunguka eneo hili, lakini wako wazazi wetu wa watoto ambao wanahitimu na pengine wanaobaki, wapendwa wahitimu, Lakini wapendwa wanafunzi ambao tunabaki, lakini wageni waalikwa wote, naomba kusema itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Basi awali ya yote ni nafikiri nitatumia tu dakika chache, Mungu akinisaidia zisizidi dakika 10. Sawa, awali ya yote DJ kidogo nanibania. Sawa, basi awali ya yote niseme ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema na kibali chake amenipa ruhusa na mamlaka kuwepo mahali hapa. Na amini pengine mwaliko tu peke yake usingetosha kunifikisha hapa. Pengine yawezekana mwaliko ungenifikia, lakini kesho yake pengine ningeamka nina changamoto ya kiafya nisingeweza kufika. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kibali hiki. Lakini nishukuru uongozi wa shule kwa maana mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na mkuu wetu wa shule kwa kuona na kunichagua mimi kuona kwamba ninafaa kwa leo kukikalia kiti hiki. Katika historia ya maisha yangu yawezekana leo ikawa ni mara ya pili kwa miaka miwili mfululizo ninakalia kiti hiki. Mwaka jana nakumbuka nilikuwa shule ya sekondari Kishimba ambayo ni shule yangu pendwa, lakini ni shule yenye historia katika maisha yangu. Lakini niseme tu nimefurahi leo nimekutana na walimu wangu wawili, Mr. Lwechungula pamoja na Mr. Bupilipili. Sijamuona ila nimesikia yupo. Mwalimu Lwechungula ni mwalimu wangu wa geography nikiwa kidato cha 3 na cha 4, lakini mwalimu Bupilipili ni mwalimu wangu wa masomo ya biashara ambayo pengine nilikataa kuyasoma nikiwa sekondari, lakini ndiyo yanayoniweka mjini. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona. Naamini nao pia wamefurahi kuona leo kijana wao niko mbele yao na wao wako nyuma. Asante sana. Lakini niende kwenye utambulisho, nijitambulishe. Naamini asilimia kubwa ya wananchi tulioko hapa wananifahamu, na pengine inawezekana wanifahamu kwa sura, lakini msinifahamu kwa undani. Majina yangu niliyopewa na wazazi wangu naitwa Justini, lakini jina la baba yangu anaitwa Ladislaus na ukoo wetu unaitwa ukoo wa Kiatu. Kwa hiyo ukiunganisha majina ya NIDA naitwa Justini Ladislaus Kiatu. Mimi ni mkazi wa Mongolo, Mongolo Mashariki, tunasema mji mwema. Na maeneo haya ambako shule ipo ni maeneo yangu pendwa pia, maana ni miongoni mwa wawekezaji wanaopatikana eneo hili, na yaweza, ndio maana nikasema yawezekana uliniona maeneo haya. Kama hukuniona Itugunu, uliniona Lugunga, uliniona KItwana na maeneo mengine, lakini mimi ni mzaliwa wa Kahama hii hii. Kwa hiyo ni mwenyeji sana maeneo haya. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru wote ambao wamenipa nafasi ya kuwepo mahali hapa, na kama nilivyosema nisitumie dakika nyingi sana, na pengine masikio yote yapo kusikia mgeni rasmi anasema nini kwa mujibu wa hayo yote. Lakini kabla sijasema, naomba nifikishe pongezi zangu za dhati kwanza kwa wahitimu ambao tuko mbele yetu leo hii. Tumevaa sare nzuri, tumependeza, lakini tunajiandaa kumaliza level nyingine ya masomo na pengine tutaandika historia nyingine katika maisha yetu kwa upande wa elimu. Tutahitimu kidato cha 4 miezi michache ijayo. Lakini kipekee tuwapongeze walimu shule ya sekondari KItwana kiongozwa na mwalimu wetu mkuu wetu wa shule, lakini na walimu wetu. Ukiona matokeo ni mazuri, ujue kuna watu waliosababisha matokeo kuwa mazuri. Nimeona hapa kwenye risala yenu nimejaribu kuonyesha Performance yetu kwa miaka miwili mfululizo, lakini kwa mtihani ambao tumefanikiwa kufanya, kikweli tunaenda vizuri. Sina shaka na Comrade Kihio. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua hiyo walimu wetu wa shule ya sekondari KItwana. Lakini tuseme tu walimu peke yake yawezekana wasingetosha kutufikisha hapa. Wazazi pia tuna nafasi katika hili. Yawezekana watoto wanakuwepo shule hapa kwa masaa kadhaa, lakini wanaturudia majumbani. Wanapoturudia majumbani, tunaamini kuna michango ambayo tunaitoa ya muda, rasilimali fedha, lakini hata ushauri kwa watoto wetu. Huenda ikawa pia ni mchango ambao leo watoto wanashuhudia kwamba mambo yao yanakwenda vizuri. Kwa kipekee ni wapongeze wazazi. Lakini nipongeze pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na chama chetu cha Mapinduzi. Miaka 7 iliyopita nafikiri hapa ilikuwa ni pori. Na mimi nilikuwa nafuga nyuki hapa jirani, kulikuwa kuna mizinga. Ile mizinga ilikuwa ni ya kwangu, na mimi niliamua kutumia fursa eneo hili kuingiza kipato, kwa sababu eneo lilionekana kama vile limetelekezwa, na lile pori sisi tukatumia fursa kuingiza pesa. Lakini leo tunashangilia kwamba si pori tena, bali ni sehemu ambako maisha ya watu yanatengenezwa. Yawezekana ilikuwa ni mazingira ambayo ilikuwa ni hatarishi, hasa kwa tuliokuwa tunapita kutoka mashambani usiku. Nakumbuka tulikuwa tunaliwa sana na fisi hapa katikati. Watu wanatoka Malunga kwa Divela, tulikuwa tunakutana na fisi shuleni. Sasa hatukutani na fisi tena, bali kuna historia inatengenezwa kwa ajili ya maisha ya watu. Lakini hizi ni juhudi za serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukupongeze Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mtendaji wa kata, yawezekana labda amekuwepo kwa muda mfupi, lakini wako wenzie waliomtangulia walifanya, lakini serikali ya mtaa tunajua nao walifanya kwa sehemu. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Lakini serikali yote mpaka ngazi ya kitaifa tunajua kuna mambo mazuri waliofanya maeneo haya, lakini hata wananchi tunaozunguka eneo hili. Kwa hiyo tujipongeze kwa pamoja kwamba tumeweza kufanya kitu na leo tuna historia nyingine tofauti na historia ambayo ilikuwepo. Na baada ya kusema hayo, naomba tu basi nitoe nasaha kidogo kwa wahitimu. Wahitimu tunamaliza kidato cha 4, kama itampendeza Mungu, nafikiri ni mwezi wa 11 hapo mpaka wa 12 mwanzoni tutakuwa tumevaa kofia nyingine ya kuitwa wanakijiji. Sasa niseme tunawakaribisha uraiani, na uraiani ni kuzuri, lakini kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mnapokuja msije na mawazo yale tuliyokuwa nayo kwamba wakati tu wanafunzi wazazi waliwajibika kwa ajili yetu, lakini sisi wazazi wa Kitanzania, mtoto akimaliza shule tunajua kazi imeishia hapo. Kwa hiyo bado tuna jukumu la kujifunza maisha mema na mazuri na matakatifu tunaporudi uraiani. Sasa hivi huku uraiani tuna changamoto ya vijana kujiingiza kwenye makundi ya kihalifu, tunawaita panyarodi, SKL, sina nani. Na kwa uzoefu na taarifa zinazosemekana kwamba asilimia kubwa ya makundi haya hatarishi ni yanaundwa na watoto wa shule. Nafikiri juzi juzi tu kama sio siku mbili tulikuwa na kikao hapo mtaani kwetu, na moja ya ushuhuda tuliupata kutoka kwa mwalimu mmojawapo kutoka kwenye shule ya sekondari kwamba huku tunaandaa watoto kuwa wananchi wazuri baadaye, lakini kuna miongoni mwao ambao nao wanajiandaa wenyewe kwa mazingira ya kwao. Kwa hiyo yawezekana sisi wa KItwana si miongoni mwao, lakini yawezekana tukatoka hapa tukiwa wazuri, tukaingia mtaani tukakutana na shule nyingine, na badala yake tukaamua kuingia kwenye vitendo vya kihalifu tukiamini kwamba ni shortcut ya maisha. Kwa hiyo ni wasihi na kuwaomba sana, hebu twende mtaani tukakae chini tutulie, ili kile kinachoaminika kwamba sisi tunatoka shule na tulioko shule ndio wahalifu, basi tuweze kukibadilisha kutoka kwenye Fikra za wananzengo ambao wanakwenda kuwapokea. Lakini elimu haiishii Kitwana, kutoka Kitwana tu, bado kuna elimu zingine tutaendelea kuzipokea kutoka kwa watu mbalimbali ambao tunaishi nao. Na mwisho kabisa, nimepewa maombi mengi kweli, sasa na mengine yamekuwa ni ya fiti fatati, lakini nianze na yale ambayo nilipokea katika barua ya mwaliko. Yako mengi, lakini mimi naomba nichukue lile la kwanza ambalo liliomba mifuko 30 ya simenti. Mifuko 30 ya simenti kwa hesabu ya haraka haraka ni kama 630,000 kwa bei ya jumla, lakini kwa bei ya rejareja ni kama 660,000. Maana mimi nami ni mfanyabiashara wa hivyo vitu, kwa hiyo siulize hizo bei nimepata wapi, lakini kwa bei jumla ni hapo. Na hiyo nazungumzia ni simenti ya nyati, lakini serikali tunaamini inatumia vitu vilivyo bora. Kwa hiyo naomba nitabeba hiyo mifuko 30 mwalimu, na tutawasiliana, nitajaribu kuwasilisha kwa muda mfupi ujao. Lakini nikaombwa sehemu ya pili kwamba watoto wa kike wanahitaji kupata sehemu ya kuishi shuleni, sehemu ya malazi wakiwa shuleni. Sasa niseme tu Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wa bodi, sikujiandaa sana kwenye eneo hilo, lakini naomba niongeze, nimesema pale 600,000 na ngapi? Na 30, nitaongeza shilingi 370,000. Nikileta shilingi milioni 1 nitakuwa nimechangia ujenzi wa hilo bweni ambalo tunakusudia tulipate. Kwa naomba nitoe ahadi yangu hiyo ya shilingi milioni 1 na tutawasiliana na uongozi halafu niweze kuwasilisha kwa muda mfupi ujao. Zaidi ya yote nirudie tena na niwashukuru uongozi wa shule, mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na bodi yako, lakini mkuu wetu wa shule pamoja na walimu kwa kuona kwa leo ninastahili kukalia kiti hiki ambapo pengine watu wote wananiangalia na kunisikiliza mimi. Na zaidi ya yote nirudie tena kusema ninamshukuru Mungu, maana Mungu ndiye anapanga na kuwezesha mambo yote. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana wa mbinguni atubariki sote. Asante sana.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya shughuli yote hii. Tumeuona mkono wako tangu tulipoanza, na sasa mbele yetu kuna chakula. Tunaomba ukibariki, ukitakase, kikatufae kwa miili yetu katika jina la Yesu, amen.